Mambo mambo, hope mko sawa, mko poa, mko poa. So watu wangu, juzi ni learn kitu mpya that brain ya mtu yuko fully developed at the age of 28. So ndo ikani hit, oh. So mtu akikwambia wache utoto, usikuwa na take personal. Pia mi nimelearn juzi. Alright. Poa sana, make sure every day una learn kitu mpya, ni poa. Inasaidia kudevelop brain pia. Alright. So sawa. Alright, so kuna swali niulizwa kitambo, yeah, the best time kukuja Dubai. As a tourist, Dubai you can visit anytime. Mostly during summer. Dubai ni it's a very affordable place during summer. Unapata, although most of the adventure places ziko zimefungwa. Nikisema hivyo namaanisha Desert Safari, Miracle Garden, Global Village, kule Abu Dhabi, the Safari, Formula One, most of them ziko zimefungwa during summer. That's why kuku affordable. Summer kuna joto sana. Alright. For the job seekers, the best time kuja Dubai, it's from September, October pia, but before October. So September to October is the best time kuja Dubai as a job seeker. Ndo unapatanga hata wale watu walifanya recruitment Kenya, ndo wanakonga kijoin September, October. Juu after October, most of the companies, they don't focus more on recruitment, they focus now fully on business because already washa recruit wase. Okay, so the best time kukuja as a job seeker, try September to October hapo. Alright, na ukisha land hapa, kama umekuja kisolo, huja kuja na agent, kama umekuja kisolo, nataka ufocus na kitu muhimu sana. First of all, ukisha land Dubai, try as much as you can, do not pay anyone akutafutie kazi ukiwa hapa Dubai. Alright, do not pay agent akutafutie job ukiwa hapa Dubai. Okay, second thing, focus more on walk-ins. Okay, kuna walk-ins mingi sana during that time, September, October, kuna walk-ins mingi sana. And ukisha piga walk-ins kadhaa, try as much as you can drop your CV everywhere, okay, regardless. And try sana usichoose kazi, okay? Kazi yote unapata, usichague kazi, mostly as a beginner. Alright? Alafu CV yako, try to make it a bit shorter. Make it, ukiweza, make your CV a one page CV. Usi make mafile, hakuna mtu akona time ya kushinda akisoma story hapo mingi za uongo. So spice nini yako, CV yako, make sure iko one page. Recruiters hawana hiyo time, anaangalia tu anaona hana time, anaweka kando. Okay, so alafu ukitoka hapo, the best time to drop CVs ama the best days, it's Monday to Thursday mostly. Monday to Thursday is the best time kwako ku drop CV. Na naweza ku advise mostly morning timing. Okay, time is the best time ku drop CV. I hope nimejibu hiyo swali. Niliuliza swali kitambo kiasi. So yeah, but sitaki kudiscourage yule mtu anataka kuja before September ama after October. You can come anytime. Although mi nimekaa hapa kidogo, so naelewa the best time kuja Dubai. Alright, alafu ukikuja hapa manze, wale wanakuja kisolo, try as much as you can manze, usizembee manze, usi give up, drop, ongea na wasee wenye wako na hizo, wenye already wamepata job, waambie waangalie kwa kampuni zao kama kuna vacancy so that wanaweza kuvuruta, wanaweza ku recommend huko. Alafu manzee wa Kenya, usiibike kwa ile kazi unafanya, okay? Be proud. Piga kazi ile kazi utapata. Be proud, jikaze, jitume. Eventually after one year huko UAE, you can change to another job, okay? So the goal here ni kupanda tu, kupanda tu, alright?
Yeah, na si wote utafika. Okay, I hope nimejibiwa swali poa. Yes, so swali ingine, try comment, mcomment hapo, mcomment, nitumie message kwa Instagram, so nitaweza kuzieka ina video form venye nilimwambia last video, so that tusaidiane, okay? Vitu ni mingi hapa, vitu ni mingi hapa, alright. Alafu manze, msisahau kusubscribe manze, subscribe, subscribe. Alright, see you, see you, see you next video. Take care, God bless sana watu wangu.
I shine so bright, you might go blind, blind.